Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo.
Kutoka South Africa. Dada kutoka South Africa.
Okay, sio kutoka Uganda ambao makazi yake ni South Africa, au ni kutoka South Africa makazi yake Uganda,
Nzuri. Ile si ni South Africa sasa hivi. Kwao chimbuko lake. Kwamba tunasema chimbuko lake Uganda, lakini anaishi South Africa.
ni mkazi
Ni mkazi, yani ishakuwa raia kule sasa hivi. Unajua, kwa hata wale wa South kwa hesabu ile sesa ile kuangalia idadi ya watu, na Zari anahesabiwa kama vile ni mtu wa kule Msauzi.
South. Bwana Zari naye bwana amekuja na ujumbe wake bwana. Leo sisi tunawasogezea tu jumbe za hawa mastaa wetu.
Yep.
Tumetoka kwa Hamisa, yeye ameweza kutujuza kwamba Suni Mwijaku anasema Suni anajiandaa kupokea mahali ya Hamisa Mobeto kutoka Kongo.
Toka. Kule kwa kina Papa Mobimba, Papa Mopao, Franco.
Sasa sijui ni Innoss'B, labda hata Innoss'B ndo anataka kuja kuoa, hatufahamu.
Yeyote kule maPDG. Unakuta ni wale wa Kongo ambao wanaishi hapa da, wale wa hapa hapa, lakini inabidi ndugu na jamaa wako wapo kule kwao, kama kina Christian Bella, ndugu zao wako Kongo kule. Christian Bella sasa ngoma na Hamisa eh? Kutata huyo huyo akasema mimi nataka nikusogeze ndani mtoto. Kuna semaje kwani Hamisa Mobeto? Kwa Kongo wanaita mahali kina babake na kina Christian Bella.
Okay. Sasa Zari the Boss Lady bwana na yeye ameweza kuandika ujumbe huu. Kwanza ameanza kwa kuposti picha akiwa katika gauni lake safi. Unajua ile gauni pia aga namuonaga Zari aga anapendeza nalo sana. Ile gauni ile.
Karudia?
Sasa kwani kurudia kwani sema amerudia picha.
Mi naona jipya yani. Amerudia picha.
Sio vazi.
Sio vazi. Okay.
Unajua watu bwana,
Kurudia ni kawaida.
watu wakishaonaga hivi, si ndio hili hapa hivi aliyopiga tarehe 26 Januari.
Yep.
Gauni lake safi fulani.
Kwa ni okay. Makini.
Makini sana.
Yeah.
Na nadhani ndo alipiga hizi picha zote ambazo hadi leo anapost.
Yeah, mpaka anarudia kuposti tena.
Au unaona unataka kusema amerudia?
Hapana, hapana, hajarudia nguo bana hapo. Hajarudia.
Wanachomeka moto.
Hata kurudia, hata sio kosa, useme tu ndio hivyo watu wago na mind.
Hata kama akirudia sio kosa.
Mara hapo angesema bosi gani unarudia nguo? Sasa wakati unakuta yeye ndo tunakaa wiki nzima, wiki mbili, alafu nguo ni ile ile, alafu bosi yeye bosi kwamba akishavaa mara moja aipeleke mtumbani akauze au akagawie watu.
Sasa Boss Lady amekuja na kusema kwamba minding your own business is the new peace of mind. Kwamba mtu ambaye anafanya mambo yake ni moja kati ya
Mambo yake tu yani, shughuli zake. Amani ya akili.
amani ya moyo, amani ya moyo, amani ya akili.
Ya akili. Yani akili yako inakuwa na amani fulani, unakuwa uko sawa kiakili endapo utafanya mambo yako. Lakini kama utafuata kufuatia ya wenzako, ndio unajikuta unaanza kuugua hadi mapigo ya moyo, kichwa chako hakikai sawa, yani kichwa kinagonga, yani yani unakuwa unafuatia tu, si ni nini?
Mawazo mengi, vitu vya watu vinakusumbua.
Unataka unataka kujua leo Zari kafanya nini? Kwa hiyo unachofuatia fuatia hivi unakuwa unaumia. Mpaka unajikuta unasema kichwa kinauma, yani sina hata amani. Nasikia tena Zari, kumbe Zari kaachwa, kumbe hata na hawajaachana. Nasikia mtu fulani yani unajua zile unakuwa unafuatilia, nasikia fulani kaachwa, unakuwa unafurahia. Kumbe hata kwenye location unaona kote, mpaka unaanza kuugua bure kwa sababu ya kufuatia maisha ya watu. Kwa lakini Zari anakuambia kama utaamua kufuatilia maisha yako, ukacheza na mipango zako, usiingilie ya wengine, hapo kidogo akili yako inakaa sawa, unakuwa na amani ya akili nini, kila kitu kinakuwa fresh.
So ni ujumbe ambao ameweza kuandika. Naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa kwanza anasema kwamba safi sana Zari the Boss Lady. Safi sana Zari the Boss Lady.
The boss lady.
Hapa Zari akaja akacheka kweli kweli. Unaona Zari hapa baada ya kuja kucheka, naona hapa wabongo wametiririka. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Zari the Boss Lady, nimependa sana ulivyokuwa na mwanaume wako peke yako. Mungu awatangulie.
Amependa peke yake na mwanamke mwingine, si ndio hapo sasa watu nimependa ulivyokuwa na mwanaume wako peke yako.
Alivyokuwa na mwanaume wake peke yake. Je, kama ndo mwanaume na mwanamke mwingine?
Huenda
Au anaambiwa kwenye grupu lao lile?
kwamba tuko single, yupo single. Huenda anaweza kawa yupo lakini kwa umri ule jamaa lazima anaweza kawa alishakuwa na mke au akachana naye, na anaweza kawa ya kwa mfano wanasema kwamba ndio yule Fediki yule naonaga na posti watoto.
Au yuko naye Zari wa pili. Fredrick Nwama.
Ucheka wanavyofanana fanana nini, kuna ufanano fulani.
Lakini anasema sio yeye bwana.
Watu wanasema ni yeye, wengine wanasema sio yeye. Lakini ukiangalia kuna ufanano fulani.
Huyu hapo mwingine sasa kwamba wabongo bwana Huku mnajidai kusifia kweli kweli, lakini mkienda kwa Mange mnamponda kama sio nyie. Hili ni libongo lakini limewasaliti wa
Huenda amemuona. Amewaona kwamba huyu hapa sishawahi kumuona kwa Mange Kimambi anampondea Zari. Lakini kaja huku kasifia.
anafunga kusifia sifia.
Sema haya bongo bana, hatuna la kuongea. Inabidi tuwaache.
Alafu hapo unajua amemwandikia nani? Aliyemwandikia kwamba nimependa sana jinsi ulivyokuwa na mwanaume wako peke yako, Mungu awatangulie. So huyu hapa akaja, wewe wacha unafiki wewe.
Okay. Wabongo bana.
Nafunga kumsifia sifia hapa wakati mkienda kwa Mange kule mnamponda.
Mnaanza kumpondea, ndio mnamtafuta hadi Mange Kimambi. Mange mbona upo kimya? Zari asiba na mpenzi mpya bana, wewe hujasikia? Unajua zile kwamba Zari anakuwa anakumbushwa Mange Kimambi bana, uongelee kuhusiana na kapo mpya ya Zari.
Kwa hiyo atakuwa amemchoma mwenzake.
Atakuwa lakini Zari atapita naye.
Au Zari hana ushahidi.
Hana ushahidi kwamba sije kuona amenitukana. Siku nikimpata mimi mwenyewe ndo atacheza naye, atachezea pini za kutosha.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba tunamwambia hivyo asirudi kwa kaka yetu. Okay, kwamba tunamwambia Zari anapendeza akiwa na huyu jamaa yake ili asipate tamaa ya kurudi kwa Mondi.
Ili asipate tena tamaa ya kurudi kwa Mondi.
Kwa Bongo anamchomea kabisa Simba.
Watanzania wana mbinu, yani kwa manake hawamtaki awe na Mondi. Umeona? Yani wanachokimaanisha huyo kwamba hatutaki tena arudi kwa kaka yetu. Yaani maana yake kwamba umri si unajua kwa wanasema huyu unakuwa na mwanamke umri si umri mkubwa si vitu kama vile. Kwa wanamsifia kwamba yani umependeza sana yule mwanamume wa kweli, aseme ya sisi sina hamu hata kurudi kwa Mondi, Simbadi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani yeye ni mgeni wa mapenzi? Ingekuwa wewe ungerudi kwa kaka. Cheni bwana mambo ya kijinga. Kwamba kwani Zari ni mgeni wa mpenzi?
Ungerudi kwa
Au ungekuwa ni wewe ndo Zari ungerudi kwa Mondi?
Kwa maana yake anachokiandika kwamba nataka asirudi kwa Mondi, ungekuwa ni wewe sasa.
Ungekuwa ni wewe ungerudi kwa kaka?
Ungerudi kwa kaka kwa matukio yale. Kwamba anakupiga matukio leo yuko na huyu kesho na huyu.
Hawa ndo Zari anatumiaga vocha.
Naambia safi sana, mmejibu vizuri sana.
Sasa weka namba yako benki.
Mjibu vizuri sana. Nitumie namba yako, nikutumie pesa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zanzibar Boss Ready, kwani bado Peter P Square anakula mzigo hapo? Huyu tayari ameshalamba bro.
Na hapo watu kama hao kesi zao waga hazitatuliwi kwa hapo hapo. Inabidi tuikae kwanza hata wiki nzima. Kwamba bado Peter P Square anatembea na wewe. Wapi na wapi, wapi ulisikia anatembea na Zari?
Ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Peter P Square anaona huyu hapa hivyo anasema kwamba 100% and I drink more water. Alafu akacheka. Sasa kwamba when Zari is happy then everybody is happy too.
Kila mtu kweli.
Mimi mbona siwagi
Mbona mimi sina furaha? Kwamba Zari anapokuwa na furaha wote tunakuwa na furaha.
matatizo mengi ya kwenye familia.
Jamani, timu Zari bana wana mambo yao tu.
Kila mmoja duniani.
Wanamsifia bosi wao ni hatari.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.